Obey then complain. Kwanza tekeleza, halafu ndo utaleta malalamiko. Na kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuleta malalamiko. First obey tu, moja kwa moja tekeleza tu. Complain wataleta watu wengine waliokuwa hawajielewi. Kwa hiyo nafasi ya obey hapa ndiyo nafasi yake. Complain kwa wale ambao wasioamini ndio wanaleta complain. Mtu anaona tabu hata kusema mke wake kwa kuwaje kavaa hijabu. Mimi nikimwambia sivae madude yale ananitia haya mbele ya watu, familia yangu, leo kuna harusi, leo sijui kuna hivi, na familia yangu inataka kutanua. Wala inaona tabu hata kumwita, wewe nani? Wewe mtoto, kamwite bibi yule, yule bwana. Yule bibi yule, yupi yule alovaa anajifunika funika kama kibanda cha mzimu. We mavazi ya Mwenyezi Mungu unaita kibanda cha mzimu, muhuni wewe, mwanamume wewe. Mwenyezi Mungu ameteremsha vazi leo, mpaka baadhi ya wanawake vazi hili wanaliogopa, hawataki kulivaa, wavae Ramadhani mpaka Ramadhani. We mwanamke, vaa vazi hili. Kama unaliogopa vazi hili, basi wewe ujue wazi, mwanamke wewe huogopi moto wewe. Ukiogopa vazi la hijabu ukatafuta sababu, manake naona joto, Mungu anambia nitakutisha humo na ukilivaa kweli. Wengine wakilivaa anaanza kupaparika, anatoka kipofu. Shetani yule anamtia hofu, viumbe wanawatia hofu mpaka kwenye kuvaa hijabu. Hujaivaa mpaka unakufa, utaenda mweleza nini Mwenyezi Mungu? Mwanamke wewe hujavaa hijabu mpaka unakufa, lakini sare ya kazini umeivaa, tena visare vyenyewe vimo magotini. Umekaa sekretari ndo nani, umekaa pale bosi na yeye umekaa naye, anapata kupigana jicho kidogo. Mwenyezi Mungu atakutia hofu, lazima akutie hofu kwenye upande wa viumbe. Kwenye upande wa viumbe sasa tumejawa na hofu, majumba hayakaliki, watoto wanatisha, nyumba zinatisha, watoto wanatisha, makaburi ndo hayo, usiseme hilo kaburi ndo lina vitisho. Kaburi lina vitisho vibaya. Ana baitul wahsha, mimi ni katika nyumba ya vitisho, wewe humu utatishika tu. Ana baitul dhil, mimi ni katika nyumba ya giza. Kaburi lina nadi, mwanadamu yuko juu anadunda. Kaburi linasema ukija humu, humu ndo nyumba ya giza. Lakini tuko wapi sasa? Ana baitul mas'ala, mimi ndiyo nyumba ambayo utaulizwa wewe. Lazima ukiingia kwenye nyumba hii utaulizwa lazima. Tujiandae na maulizo. Viumbe sasa vinatutisha, tuko taabani. Kuna kiumbe njaa anatisha wenziwe, kiumbe njaa. Na kiumbe njaa huyo ni wa kutengenezwa na shetani. Ashaitani yaidukumul faqra.